Moja katika timu inapata matokeo halali katika pichi ni Simba Sports. Huu ni ukweli. Ukweli ni kama maji, huwezi ukauzuia. Ukitengeneza nyumba juu, maji lazima yatafanyaje? Yatatoka. Na muda sio mrefu Salome utatangaza ubora wa Simba.
Muda sio mrefu.
Nawe Salome utatangaza ukweli wa nini? Wa Simba. Kama Hans Rafael alisema, kama mdogo wangu Hoye Hahe akienda kama anaanguka Nazareth Upete amesema, kama mdogo wangu Farahani Kiamu amesema, wewe nani Salome usiseme na Ngwale? Semeni Simba ni timu bora.
Ubora wa Simba. Tukiangalia kwenye mchezo wa leo sasa, Mikoi Kisugu, Chama alianzia benchi, maswali yakawa ni mengi kwa mashabiki, itakuwaje? Elie Mpanzu Kibisawala akaanza na akafunga goli la kwanza. Hii inaonyesha upana wa kikosi cha Simba, Mikoi.
Kwanza tumpongeze mwalimu Steven Barker. Nafikiri anachanga karata zake vizuri nje ya pitch. Watu wengi walisikitika kwa nini Chama kumuona, lakini kuna muda lazima tuheshimu maamuzi ya walimu ambao wanakwenda kuamua kwenye nini? Kwenye timu. Kwa sababu wao ndio wanachukua muda mrefu kukaa na nani? Na wachezaji. Mimi naamini kwa ubora na ukubwa wa technical bench la Simba. Waliwajua leo Pamba dhamira na nia yao ni nini kwenye pitch. Na ndio maana mwalimu akaona kwamba hawa nitakaoanza nao tutaenda sawa sawa na namna ambavyo Pamba watakafanyaje watakaokuja. Unajua mwalimu wa Simba ni mwalimu ambaye ameishi katika maisha yote. Kuna msemo wanaongea watu mtaani, ule mwalimu akafanyaje? Akaubeba. Utakavyokuja ndivyo ambavyo nitakavyokupokea.
Ndivyo atakavyokupokea.
Huyo ndio Steven Barker.
Kwamba walivyokuja ndivyo alivyopokea.
Ndivyo ambavyo amepokewa.
Dakika 45 za kwanza 1-1 Mikoi Kisugu, mnaenda mapumziko. Taswira kwenye kichwa chako ilikuwa ni nini, Mikoi?
Yes, niliamini Simba atashinda kwa sababu niona namna ambavyo Pamba walivyokuwa wanacheza low block na niliona namna ambavyo Simba spirit yao ya kwenda kushambulia. Nilikaa na bosi wangu Muhsin na nikamwambia Sheiza, Simba Sports tutapata matokeo. Akaniambia kweli, nikamwambia kweli kwa nini? Nikamwambia Pamba namna ambavyo wanavyocheza, spirit ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo wanavyopush, watakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka. Nilikuwa na imani na kuamini kikosi changu kwamba kila muda wote kinaweza kupata nini? Matokeo. Lakini Salome lazima tuseme. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Wa Mungu.
Moja mtanange mlikuwepo, nilisema haya. Nilisema mechi ya Yanga, ya viongozi wa Yanga, marafiki na marafiki wa injinia, na mechi ya waandishi wa habari, nilisema ni mechi ya kimkakati.
Yes. Ulisema ndio.
Hamkunielewa. Mwamuzi aliyochezesha ile mechi kati ya marafiki wa injinia na ninyi waandishi wa habari ndio mwamuzi aliongoza leo kuonyesha offside za Simba, Frank Komba. Huo ndio kweli.
Umepata mashaka, Mikoi.
Liwalo na liwe. Ukweli unamwacha binadamu awe huru. Hakuna binadamu atakayelinda dunia. Mwisho wa dunia hii atabaki mwanadamu mmoja, kiumbe kimoja kilichoumbwa na Mungu kinaitwa Israeli. Atamwambia Mwenyezi Mungu, nimebaki kiumbe chako mwadilifu, roho za kina Salome na kina Kisugu nimemaliza. Atamwambia nenda maliza moja, alafu uje kunambia. Ataambia nimetembea pembe zote za dunia hamna, atamwambia wewe mwenyewe ondoka.
Mikoi, una maana mechi zenu zinacheza nje ya uwanja sasa?
Nimesema mwamuzi aliyechezesha ile mechi, Salome nielewe, ndio mwamuzi leo aliongoza kukataa magoli ya Simba offside. Leo wana Simba waamke, waongeze mapambano. Vita hii sio vita nyepesi, vita ya kujitoa kwa hali, vita ya kujitoa kwa mali, vita ya kujitoa kwa nafsi, ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kufanyaje, inakwenda kukamilika.
Timia.
Mpira ni mchezo wa hisia, mpira unauma. Simba itakapopoteza cha kwanza, mentality ya kwangu simfikirie yoyote, namfikiria mtoto wangu wa kwanza Nasra kwa mumewe, anaishi vipi leo kwa mumewe? Ndoa itakuwepo, itavunjika,
Mambo magumu.
Kwa nini umwaze mwanao?
anaumia.
Atakuwa na visirani kwenye ndoa.
Kwa nendeni mkawaambie kama mnakuja kwa maagizo, msiende kuumiza watu. Watu wanafanyaje? Wanaumia. Kuna watu wanapoteza maisha kwenye football. Kuna watu wanakuwa walemavu kwenye football. Unapopewa filimbi kwenda kutendea kusimamia haki, nenda kasimamie haki. Yawezekana 1000 2000 itakwenda kugharimu kesho mbele ya nani? Mwenyezi Mungu atakwambia kuna watu nafsi zao zimetoka kwa sababu yako. Moja, ulishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Wa miguu.
Sisi Simba tunaamini kwenye kufungwa kwa haki.
Mnaamini kwenye kufungwa kwa haki. Mikoi, Chama Game changer ameingia dakika 45 za pili na tukaona akafunga goli. Chama ametuma salamu kwamba alistahili kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei akiwa kiwanjani sasa anajibu mapigo yake.
Mimi nafikiri wenye mamlaka waliopewa kuteua mchezaji bora wapo, nendeni mkaulize hilo swali. Nisiingie taaluma za watu.
Mikoi, mechi inayokuja.
Moja, kwa nini nakataa? Kwa sababu waliopewa mamlaka hajaweka wazi kanuni gani, taratibu gani walizopitia kuchagua mchezaji bora. Na ndio maana hili jambo kila siku wanapokwenda kumchagua mchezaji bora linabaki kwenye mabano na mjadala unakuwa nini?
Mkubwa.
Kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba swali lako ni zuri, lakini watafute kamati ya masaa 72 wanaweza kujibu.
Tuzungumzie performance ya Chama sasa.
Mchezaji mzuri kuwa Simba si kwa bahati mbaya. Alikuwa Simba, alifanya kazi yake, akatoka akaenda Barakani, akafanya kazi yake kwa sababu tu ubora wake. Chama ni mchezaji mzuri na ndio maana yuko Simba na ataendelea kuwa Simba. Nimalizie tu kwa kusema Chama tunaye.
Namna tamba naye. Asante Mikoi.
Asante sana waandishi wa habari.